Paul, karibu sana.
Ya, asante sana.
Mambo vipi?
Sasa namshukuru Mungu niko poa.
Kwa nini uliamua kufanya muziki wa Injili na sio aina nyingine ya muziki?
Ya, kwa sababu niligundua wa kumtumikia ni Mungu peke yake. Ya, ndio maana namtukuza. Yes.
Kwa hiyo wanaoimba muziki mwingine wa kidunia hawamtumikii Mungu?
Hapana, sijamaanisha hivyo, ila katika sisi tuliokulia kidini, tuliokulia katika malezi ya Kikristo, naamini wa kumtumikia ni Mungu peke yake. Yeah.
Sitabaki hivi ni ngoma yako ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Kurekodi, yes.
Lini ulijua kwamba unaweza kuimba?
Mimi nadhani tangu niko shule, ya, katika makundi makundi nini.
Sasa mbona umechelewa sana kuanza kutoa ngoma zako mwenyewe?
Ya, nadhani labda tu wakati wa Mungu.
Ndio ile tunasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ni wakati sahihi, yeah, of course.
Okay. Nini kiko nyuma ya Sitabaki Hivi?
Ni wimbo fulani hivi ambao unazungumzia maisha halisi, kwa sababu kutokana na namna jinsi nilivyo, kuna mtu anaweza akachukulia poa, akachukuliaje, lakini mimi naamini katika hivi hivi ndio hivi hivi vinavyofanikiwa. Yeah.
Okay.
Yes.
Kwa ambaye anakuona saizi hapo umekaa hawezi jua hata unamaanisha nini unaposema sitabaki hivi.
Yanamaanisha katika sisi watu tuliozaliwa na ulemavu, yani upungufu wa viungo tofauti tofauti. Ya, mtu anaweza akachukulia poa au nani aje na nini, lakini mimi niliamini katika hiki hiki ambacho ni, yani hivi nilivyo na hiki kinachokifanya hivi hivi ndo nitatoboa.
Hongera sana.
Yeah.
Una changamoto gani ambazo umekutana nazo kutokana na namna ulivyo, hali yako kama ulivyosema, lakini wewe ukaichukulia kuona kwamba hii mimi ndio nafasi yangu, hii takwenda hivi hivi nilivyo?
Yeah.
Kuna vitu gani kama changamoto ambazo umewahi kukumbana nazo wakati ukitafuta nafasi sasa ya kuingia katika muziki
Okay. Ya, changamoto ni nyingi sana, lakini kubwa zaidi ni ile kutengwa, kunyanyapaliwa, ni kuchukuliwa poa. Unajua unaweza kuwa na kitu lakini mtu anaweza hata akamchukua mtu ambaye hana kitu kama chako, yani kwa sababu tu ni mzima na nini. Kwa hiyo ndo nilikuwa naichukulia changamoto kubwa sana, ila nilipokuja kupata ka nafasi kidogo, yani ka nafasi kidogo ndio imebidi nifanye.
ukakatumia?
Yeah.
Umeteka mitandao ya kijamii hivi karibuni, baada ya Nandy kuja pale akakupa sasampa kibunda kikali kabisa.
Okay.
Ilikuwaje kuwaje? Nataka kusikia story nyuma yake.
Yeah, ni vile kwa sababu mimi napenda kuimba na naimba nyimbo ambazo yani napenda nyimbo ambazo ni inspiration, nyimbo ambazo ni uhalisia. Kwa nilivyosikia wimbo wa Nandy nikaufanyia challenge, nikaimba live pale ninapoimbia. Mungu si Asumani anasemaga akaona akapenda, ya akaahidi kuja kuniona na alikuja, nashukuru sana.
Alikutafutaje baada ya pale?
Baada
Baada ya wewe kufanya hiyo challenge?
ya alikuwa anawasiliana na meneja yangu. Ya, na mtu ambaye aliamua kunisimamia, sio kwamba ana hela na nini, lakini aliona bwana kuna kitu unakiona ila tushikane hivyo hivyo, maana ni mtu akuoneshe na nini.
Umefanya kazi na meneja wako kwa muda gani? Maana usikute meneja amekuja baada ya Nandy kusema na
Yaani hapana, yani Nandy ndo amepitia meneja yangu. Maana hata kipindi Nandy anakuja sikujua. Ilikuwa ni surprise ya.
Okay. Ulijisikiaje?
Nijisikia safi sana. Yaani ndo hapo sasa ninavyosema hivi hivi unavyoniona. Yaani Nandy kama alikuwa kwenye mawazo yangu, maana wimbo ulikuwa nishaandaa kabla hata aje hatujaonana. Kwa hapo niliona big up sana yani kifua.
Kwa hiyo Nandy alikupa mtaji wa kwenda kurekodi ama ilikuwa?
Nandy alinipa mtaji wa maana mimi walivyokuwa nawasiliana, mimi nishawahi kumwambia meneja wangu kwamba tofauti na muziki, maana muziki sio kila siku utapata kipato. Tofauti na muziki mimi nilikuwa natamani kuwa na duka na vifaa vya simu na simu zenyewe, vifaa kama hivyo. Kwa hiyo alinipa kwa ajili ya mtaji.
Kwa duka ushafungua?
Bado kwa sababu mtaji ni mtaji mkubwa, kwa hiyo bado na
Simu yangu imepasuka protector hapa bwana, ukifungua tu ni
Mtaji wako ni kama kiasi gani?
yani kwa hitaji, kwa sababu kidogo nishaanza kutengeneza watu wengi, ni kwa hitaji duka lenye mtaji hata kuanzia milioni 5, kwa sababu vitu ni gharama. Nitakiwa na kompyuta mle, nitakiwa ni bani labda hata movie na nini.
Kwa hiyo kwa Nandy umepata kianzio kwa kifupi.
Ya, kwa Nandy amenipa milioni 2.
Na si haba.
Hii ni mara ya kwanza kutembelewa na msanii mkubwa kwa upande wako tangu uanze kazi zako za muziki na eneo ambalo unalifanyia muziki pale.
Okay.
Wangapi wanapita kukutazama, wakakupongeza, wakakuona?
Ya, kwa msanii wa Bongo Flava ni wa kwanza. Ila wa gospel ashakuja mara kadhaa, alikujaga dada Demasi Mfukwe, kaja Stewart Mwakasege. Ya, na watu wengine tu ambao sio wasanii lakini wanaweza kunisupport kwa namna moja ama nyingine wanakuja.
Aha. Kitu gani hasa ukikitazama unaona kabisa hiki kinaweza kuwa sababu ya watu kuwa wananitembelea hapa kuja kuniona kutokana na uwezo wako wa kuimba? Kwa sababu naamini kuna watu wengi wa hali kama hii ya kwako wana vipaji tofauti, kuna ambao pia wanaimba ama wanafanya sanaa za namna nyingine.
Ndio. Yeah.
Una kipi kwako hasa ambacho unasema mimi niko tofauti sana na hiki ndicho pengine kinawavuta watu wengi wanakuja kukuona?
Yeah. Ya, hilo swali hata wengine wanauliza hivyo una nini, mbona walemavu wapo wengi na wengi wanafanya.
Ila tukija kiroho kikanisa kanisa za kidini dini, naweza nikasema ni kibali tu yani, na ile ndo wakati wa Mungu, ni wakati sahihi yani Mungu anafanyaga kwa wakati wake. Kwa hiyo unaweza ukaona haso sana, lakini Mungu kuna siku tu ameipanga, kuna kitu utapata. Kwa hiyo mimi nadhani ni kibali tu na rehema za Mungu basi inatokea.
Aha.
Baadhi ya watu wenye ulemavu wao wanachukua hali hiyo kama sababu ya wao kukaa, kutokujishughulisha, wasubiri misaada kutoka kwa watu na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio.
Kwa nini kwako imekuwa tofauti?
Kwa sababu hiyo roho nilikataaga tangu yani tangu najitambua. Nilikataaga kwa sababu nilikuwa naona ni wengi sana mabarabarani wanakaa wanasubiri kuomba. Hiyo roho nilikataa tangu utotoni, kwa hiyo napambania ninachokiamini.
Unawaambia nini watu wenye ulemavu ambao wao wamechukua hiyo sasa ndo nisubiri mwenye chochote aniletee?
Yeah. Mara kadhaa nimekuwa nafanya interview na najaribu kuwakumbusha kwamba Mungu akikuumba tu, yani ukishazaliwa kuna kitu Mungu amekuwekea anakusudi na wewe. Kwa hiyo ni kuweka jitihada katika kumuomba Mungu na kuweka jitihada katika kazi ambazo zinaeleweka. Naamini Mungu atabariki kazi za mikono yao, sio hivyo kusubiri. Basi kama uelewi kabisa, omba hata mwezi mmoja upate chochote cha kuanzia. Mtu kama huyo akifanya hata biashara ya kuuza karanga, aisee inaenda sana kwa sababu watu wanaona mbona mimi niko hivi nani?
Kabisa. Pale unapokaa barabarani unaimba, kwa siku unaweza ukapata kama kiasi gani hivi?
Oh.
Maanake pale watu wanapita wanaangusha tu hivi, sio?
Ya, sasa sio kuangusha kwamba mtu anaangusha tena, anaweza akaangusha 100, mwingine 50. Ya, ila namshukuru Mungu sikose hela nauli na kula ya na kuendesha mahitaji yangu madogo madogo.
Nani alikupa idea ya kufanya muziki kwa njia ile ambayo unaifanya?
Ya muziki nilikuwa na kitu napenda. Nilipokuja sasa mjini nilikuja sio kwa ajili ya muziki. Nilikuja na mimi nijitafute kama vijana wengine. Sasa kipindi najitafuta labda nafanya biashara pale stendi waga kuna wahubiri. Sasa kuna mama moja alikuwa anahubiri pale pale, ninampa big up sana hadi leo namshukuru. Kipindi mimi nafanya biashara huwa napenda kuimba. Mimi popote napenda kuimba. Sasa alinisikia, unajua watu wa kiroho sana wana masikio zaidi ya tunavyosikia.
Wakati huo ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa nauza vipipi pipi vibigiji ya pale stand.
Aha. Mhm.
Yeah. Yule mama akaniambia bwana kuna kitu naona, yani naomba nikiwa nahubiri, nilikuwa naomba na wewe unaimba, labda tuna worship hivyo. Yeah, nikachukulia kama hivyo tukaanza hivyo.
Kwa mlivyoanza sasa saizi wewe mama yuko wapi?
Yule mama sasa ni mtu wa kutembea mitaa na mitaa, hakai sehemu moja yani.
Aha.
Kwa baada ya kunifanyia uzoefu pale na mimi kabidi niendelee pale akiwa anaendelea na mishe zake zingine.
Macho ya watu kidogo yanaweza kufanya ukaona kila mtu ananiangalia. Mimi mwenyewe mwandishi, lakini nikiwa na shoot mbele za watu kuna muda nakuta nimestaki.
Yeah. Ndio.
Kujiamini kulianza tu tangu siku ya kwanza umeanza, ama kufanya mara nyingi kukakufanya uzoee macho ya watu?
Confidence mimi ilianzia mashuleni. Na kwenye maukwata hayo mavikundi ya uimbaji na nini, tunakutana na watu wengi sana. Kwa yani afu ni kitu nakipenda, nilikuwa sioni aibu kwa kweli. Yani kinikuta pale jasho linatoka sielewi.
Kila kitu huwa na mwanzo, na mwanzo umeupata kama huu ambao uko nao umetueleza hapa vizuri tu.
Ndio. Ndio.
Unatamania kuwa katika nafasi ipi kuanzia hivi sasa baada ya kuona tayari kanuru kameanza kujitokeza?
Yeah.
Labda unatamani kuwa vipi, kufanya kazi zako kwa namna ipi, kwa mtindo upi?
Okay. Ya kwanza mi ndoto yangu ni kuimba live recording. Sio kuimba studio kurekodi, yani nataka kuperform live. Kwa naamini Mungu wangu ni wa viwango na atanifikisha katika hivyo viwango ambavyo nahitaji. Mimi natamani sana kuja kuwa minister mkubwa, nasemaga wa Kristo, kuwa mwimbaji mkubwa sana, dunia nzima ijue kitu gani Mungu ameweka ndani yangu.
Mwimbaji gani anakuvutia zaidi?
Waimbaji ni wanaoimba gospel wote wananivutia. Ya, ila napenda sana kuwasikiliza baadhi kwa sababu kuna nyimbo zinani-inspire, zinanishawishi kama Brother Paul Clement, ya Joel Lwaga, kina Zoravo.
Kama nani?
Ya, kuna nyimbo fulani ukizisikiliza ni zina ushuhuda maisha yangu.
Sasa hivi unasikiza sana wimbo gani?
Sasa hivi ni nyimbo nyingi nasikiliza, sasa sijajua. Ni nyimbo nyingi sana.
Unajua kuna nyimbo, kuna kipindi na kipindi. Yaani kuna kile kipindi unasema
Sasa hivi nisiseme uongo, sasa hivi ni nyimbo moja ya kaka Kibonge wa Yesu. Kila mara naisikiza sana. Nazihesabu kushoto, kulia naona sina.
Tuimbie sasa, mbona
Sasa sio kusikiza kwamba nimeushika, napenda kusikiza lakini yeah, I'm
Okay.
Wewe ni kijana sana tu tena.
counting my bless, yes.
Na naamini burudani hizi za kidunia unazisikiza pia.
Gen Z.
Nyimbo za Bongo Flava. Yeah, sasa
Ukiachana kwamba umejikita kwenye upande wa nyimbo za kidini, lakini naamini hata hizi pia unazisikiza sikiza. Kuna msanii yote anakuvutia?
sio yani wanaimba Bongo Flava sio kwamba ni wana dhambi au na nini, ni kwa sababu nao wamepewa hivyo. Yani wanatafuta kipato, riziki kupitia hizo nyimbo.
Mapenzi yenyewe yaliumbwa na Mungu bwana.
Ya mapenzi yenyewe yameumbwa na Mungu ndio, sio kwamba ndo wanatenda dhambi, yani watu wanasikiliza. Ya na mimi nikikutana nayo hizo huwa nasikiliza, sio kwamba ya seme uongo.
Msanii.
Nyimbo za msanii gani unapenda sana kuzisikiza?
Oh. Kama hivyo za Nandy, unajua Nandy ana asili fulani ya gospel gospel. Anapenda sana kusikiliza nyimbo zake.
Yeah.
Kama msanii wa kiume labda Ben Pol. Yeah, Ben Pol pia napenda kusikiliza nyimbo zake.
Aha. Unapoimba unakuwa mara nyingi unaimba nyimbo za watu ama unaimba nyimbo ambazo unazitunga wewe mwenyewe?
Ya pale mara nyingi naimba za watu kwanza. Kutunga nimeanza sasa hivi. Yaani kwa kurekodi nyimbo yangu mwenyewe nimeanza sasa hivi. Ila mara nyingi naimba cover za watu.
Wimbo gani ukiimba wewe mwenyewe unajisikia raha kabisa? Unasema kabisa yani mimi nikiimba huu wimbo bwana, da, nasuzika sana.
Mpaka unapata goosebumps.
Yani
Yaani mi kama nilivyokuambia napenda nyimbo za yani zinazonipa moyo, nyimbo ambazo zina yani ukiimba hata kama hujapata kitu lakini unaamini. Kuna wimbo wa Paul Clement wa zamani kidogo unaitwa Nashangilia kwa sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu.
Hebu tushangilie kwanza.
Hebu tusikie huo wimbo tafadhali.
Okay, akapela nipige.
Yeah.
Yeah. Maybe.
Hiyo hawezi kuipata nani saizi 14.
Okay. Imba.
Nashangilia unayo hiyo?
Yeah, nasema nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Kwa imani yangu amenijibu maswali magumu ya moyo wangu, ameniambia amerejesha kilichopotea. Nami sina budi kushangilia, japo sijaona kwa macho, ila naamini neno lako Bwana ni kweli. Yeah, hivyo.
Bwana, kwa uimbaji huo unajua lazima watu watoe sadaka.
Hongera sana.
Oh, sawa.
Kwa umesema pale ukiimba watu wanatoa kama kiasi gani?
Yaani inategemea, maana ile sio biashara, ni mtu aguswe.
Ni huduma.
Yaani mtu mpaka oh da, Mungu akubariki sana.
Basi na mimi nimeguswa.
Kama hivyo ni mtu aguswe sana ndo anatoa kama hivyo.
Basi na mimi nimeguswa. Mimi nimeguswa kidogo.
Ila
Siku nikiguswa sana sijui nitatoa shilingi ngapi.
da, ni blessing sana.
Utaeleza zaidi.
Yeah, blessing.
Sitaeleza, nitatoa tu. Unajua ukiguswa unasema tu Bwana umenibariki.
Kabisa.
Kwa
Kabisa
Yeah,
huna maelezo mengi, sivyo?
kabisa.
yeah, hata pale unapitaga tu unadondosha, kija kuangalia hii kumbe kuna kama hizi tatu.
Kwa pale unavyoimba unakuwa umefumba macho kabisa, uone mtu kaangusha shilingi ngapi?
Yeah. Kuna muda unafumba, unajua ukiwa unaimba nyimbo kama hizi unatakiwa uwe na uhalisia, yani ukiimbe wakuone unachokiimba. Kwa mara nyingi huwa nafumba macho, la kuna sehemu za kupoa unaangalia nini? Yeah.
Aha. Umeshawahi kupewa pesa afu mtu akapitiliza nayo?
Sijajua sasa nahisi kuna siku maana nishawahi kuona kabisa kuna kitu kimeingia lakini sikukiona nilipokuja kuangalia.
Ulivyokuja kufumbua macho.
Ya ujue pale ni stand, sasa kuna watu tofauti tofauti, wengine ndio hivyo wavuta bangi na nini. Kuna wanakuwa wanakulia timing. Yeah.
Kwa anakuwa pale anachungulia hivi. Sasa kwa nini sio unaenda na meneja wako ili awe anakusanya maokoto wewe unaimba?
Yeah. Inakuwa sasa kama biashara, mimi sipendi hivyo yani.
Ni kweli.
Inakuwa kama biashara, mimi sipendi.
Mipango yako kwa hivi sasa ikoje? Ni kwamba pale ulipo sasa hivi unapaona ni kama mahala pako pa kazi, kwamba utaendelea kubakia pale ukiona kwamba panakuwezesha kuweza kupata kipato kwa siku na huduma ndogo ndogo kama ulivyozisema, ama una mpango wa kusema kwamba nikifanikisha kufika kalengo fulani hivi basi nitaacha pengine kuimba barabarani kama vile?
Yeah. Yeah. Ila nitaacha lakini sio kuacha kabisa. Ni pale napaheshimu sana. Kwa sababu mi na kastori kabaya nimeanza kulala nje yani.
Aha. Oh.
Ila pale ndo panifanya nipate chumba, watu wanijue. Kwa wanasemaga mkataa kwao mtumwa.
Kwa pale ni kama nyumbani.
Ya, kama nyumbani kabisa.
Umekuwa ukiimba pale kwa miaka mingapi?
Sasa hivi ni kama mwaka mmoja.
Mwaka mzima. Okay, na unapata marafiki wapya na nini?
Wengi sana yani.
Kuna wanaokupa vitu sio pesa?
Wengi sana kama hivyo dada Rehema aliniletea speaker, maana alikuwa anakodisha na utumia pale, akaniletea na baskeli. Ya kuna watu wanaletea chakula, mwingine analetea nguo. Ya kwa pale nyumbani.
I say, hongera sana. Kuna watu ambao wanakuja tu pale labda tu kukupa company ama
Ya yani pale moment nyingi sana zinatokea.
ni moment gani unaikumbuka zaidi?
Kuna mtu anaweza akaja tu upo na nabarikiwa, naomba tuimbe wote. Ya tunaimba, kuna muda unaimba huelewi, kumbe huko nyuma kuna bonge la shangwe, yani watu wanacheza wana enjoy. Ya kwa hivyo.
Uko kwenye mahusiano po?
Hapana, bado sina.
Mbona umecheka kama eh?
Kwa nini? Mbona kama ume
Yaani ni la mitego, sasa huwezi jua, labda mimi kuna mtu kuna mahusiano na mimi lakini mimi sijui.
Hilo nalo neno. Ukute kuna mtu ka connect hisia huko
Ila mimi sijui.
Bila wewe mwenyewe kujua.
wewe hujui.
Ndio maana nikashtuka. Ila mimi kama mimi bado sija approach.
Lakini umeshawahi kuwa kwenye mahusiano.
Ya nishawahi, si unajua ujana
Sasa
Ndio.
maji ya moto.
ilikuwaje mambo yakaenda kwa?
Yaani ndo kama hivyo, ndo maana nasema hivi hivi mnavyoona ndo hivi vinavyosonga. Sasa Najua huyo ambaye aliwahi kuwa na mimi sasa hivi nahisi anajuta. Maana aliniona namna gani, la anaona kama amekosea na nini. Yeah, ko ni hivyo.
Kwa mwaka gani hiyo ilikuwa?
Ni kama miaka 3 imepita.
Miaka mitatu.
Miaka 3 kwa umekaa tu uko single mwanao.
Mpaka sasa hivi hauna mahusiano po? Like serious.
Mahusiano si.
Hapo usitutanie bwana. Hebu kuwa muwazi.
Amna mahusiano sina kweli, labda ndo yaje sasa.
Unajua kuna Gen Z saizi wanasema unaweza ukawa single lakini ndondo kama kawaida.
Lakini okay. Ehe.
Huko sidhani, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi.
Mtumishi wa Mungu una hisia.
Hisia nazo lakini si tuwe na kiasi, yani tunaweza.
Hey.
Hisia ni za kwangu kwa.
Lakini sasa we kiasi miaka 3 po.
Hisia si ni za kwangu kwa naweza kuzicontrol. Yeah.
Hebu mimi naomba nipate experience yako kidogo.
Yeah.
Kwa namna ulivyo, pengine kuna watu wanachukulia kuwa na mahusiano na mtu ambaye kidogo hayuko sawa kwenye maumbile yake ya viungo vya mwili na kadhalika.
Yeah.
Kwako kuna changamoto yoyote, unyanyapaa namna yoyote, ama unapokuwa na mtu kwenye mahusiano inakuwa kwenye hali tu ya kawaida?
Yani wengi wanaaminigi labda watu kama sisi ili awe na mahusiano mazuri ya labda uwe na hela na nini, uwe na maisha mazuri, lakini sio hivyo. Yani mpango wa Mungu ni mpango mzuri sana afu sahihi. Na mimi hata yule ambaye nilikuwa naye aliniachia mtoto, no? Aliniachia mtoto sasa. Ilikuwa yani aliona alijuta sana, ni kama bahati mbaya sasa.
Hongera sana. Kama alikosea una nafasi ya kumsamehe sasa.
Inakuwa sio vizuri yeye. Mimi nishamsamehe tangu hata kabla hajasema.
Huyo mtoto yuko wapi?
Yuko nyumbani kwetu huko mkoani.
Analelewa upande wako, sio?
Upande wetu, maana hata mtoto amemtelekeza bado mdogo akaenda kuolewa kwingine.
Kwa mtu ambaye anakuona hivi sasa ama kukusikia hivi sasa, huenda hajui hata uaga unaimba wapi.
Yeah. Mimi napatikana Mbezi, yani mara nyingi niko Mbezi pale Mbezi Luis stand ya daladala. Ndio naimbiaga pale ilipokuwaga sehemu ya mwendo kasi zamani.
Na wewe unaanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
Sinaga muda maalum, naweza siku nikija asubuhi naanzia saa 3 hadi saa 7, ila siku nikija jioni naanzia saa 10 hadi saa 1 moja.
Nani anakupangia ratiba yako ya siku?
Ni mimi tu mwenyewe, maana ni huduma yangu, asijaajiriwa. Kwa ni mimi tu naamua.
Wewe una raha kuliko sisi bwana.
Hapana.
Sisi tukifika hapa kwa Alikiba mpaka tuweke fingerprint pale ndo.
Umeona?
Na kila siku wanaangalia bwana, wanatukumbusha vipi mbona leo umechelewa?
Ujue ni kwa sababu ni kipaji, na kipaji unafanya muda wote, sehemu yoyote unaonyesha.
14 kile ni kipaji lakini anatakiwa kuja ku
Sasa ameajiriwa.
Wewe umejiajiri mwenyewe.
Mimi nimejiajiri.
Safi sana.
Sawa sawa. Mimi nikurejesha tena kwenye mahusiano tukiwa tunaelekea ukingoni, na kabla tukisikia hapo ukituimbia kwa kutuagia mwishoni mwishoni, una mpango wote labda matarajio ya kusema nioe niwe na familia kwa hivi karibuni?
Yeah.
Maana tunaelekea kwenye Valentine hapa tarehe 14.
Ya hiyo sio kwa mwaka huu sasa. Ila lazima nitaoa, yani kivyovyote lazima niwe na familia. Ya kwa Mungu tu akisemaga sasa wewe utakiwa uwe itakuwa tu.
Wanasema akisema ndio hakuna wa kumpinga eh?
Ya akisema ndio hakuna kupinga.
Okay. Samira bwana ana shauku ya kukusikia tena.
Okay.
Kuna ujumbe wake hapa, anaitwa Rehema Laurent, anasema mambo zenu nawapenda. Asante sana Rehema, tunakupenda pia. Wewe 14 ndo naona andika maoni YouTube. Sasa naona hapa DJ 14 the best.
Ukajishangaa.
Nikasema huko mwaka wa mbele bwana, asante kwa kutuandikia. Lakini Hatungi Mana Nestor anasema Crown FM juu natokea Uganda. Asante sana kwa kutufuatilia. Papa Chidu anasema kazi poa sana po. Sawa sawa. Tutegemee ngoma ngapi sasa mwaka huu? Manake umeanza mwaka vizuri bwana.
Ya da, ni Mungu ikimpendeza, ni nyimbo nyingi sana. Nyimbo nyingi sana nataka, kwa sababu nataka kitu changu kiwe kikubwa. Kwa lazima nionyeshe watu hicho kitu kinakuwaje kikubwa.
Na tayari una channel yako ya YouTube.
Ya ninayo na ni mpya, Paul Samuel hivyo hivyo.
Inaitwaje?
Paul Samuel.
Posa.
Yana wimbo nishaweka kule kwa watu tu wa subscribe.
Ni audio ama na video pia?
Ni video na audio.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa.
Una msanii yote ambaye yuko kwenye ratiba zako unatamani uanze naye kufanya naye collab?
Yaani kiukweli Mungu tu kimpendeza. Yoyote atakayekuwa tayari, kwa sababu mimi ndo naanza. Yoyote atakayekuwa tayari awe anaweza akaona tu dogo. Njoo tufanye.
Wewe mwenyewe binafsi ni nani ambaye yuko rohoni mwako unasema nikianza na fulani itakuwa vizuri zaidi?
Ya kwa gospel si ndio? Pale pale
Mbona unatuuliza sana wa gospel ama unataka kuja kuhamia kwenye Bongo Flava siku moja?
Anyesi. Hapana, unaweza ukasema fanya collab na Harmonize na kwa yeye inawezekana akafanya gospel maana aliimbaga na Jay Muniso yule.
Pia inawezekana, unaweza kufanya.
Yeah, inawezekana pia. Ila kwa huku natamani sana pale kwa sababu ndo kuna sehemu nataka nikafanye kazi pale Mixing Doctor.
Pale kuna wasanii wengi sana gospel. Ningetamani wengi sana pale nifanye nao kazi.
Kama nani?
Obby Alpha, Kibonge wa Yesu, Godfrey Steven, wote hao nitamani sana nianze nao.
Okay.
Kwa sababu
Sawa sawa.
Sawa.
wamenipokea vizuri sana, wananikubali familia.
Unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi tu yani wanisupport kama ambavyo wanisupport, wasichoke, yani wasione namna gani, waendelee kunisupport hivyo hivyo, maana wao ndo wamefanya nikutana na Nandy, wao ndo wamefanya nikutana na watu wakubwa, wao ndo wamefanya watu sasa hivi wananifuatilia, wananijua. Yeah, wanisupport tu kwa chochote, yani kivyovyote.
Sawa sawa. Basi tupe akapela ya mwisho tukiwa tunakuaga.
Anaweza nikaimba tu wimbo wa Nandy ambao umeniweka mjini.
Wewe tu.
Instrument yake anayo niende vizuri.
Hata hiyo ukose kaka. Wimbo wa Nandy mpya unaitwa Nashukuru ule.
Nandy.
Asante baba.
Unaitwa Asante Baba.
Asante baba.
Ya, nitaimba tu verse moja na chorus fresh.
Hata huo kaka.
Basi Fortina wakati ana search sisi tunaagana hapa.
Sasa kusema mambo yamekuwa magumu. Jamani, asanteni sana kwa kutusikiliza, kwa kututazama toka 12 kamili mpaka hivi sasa. Samira amerudi na mtamuona sana, mtamsikia sana.
Sana tu.
Watu wanasema umependeza mashallah.
Asante, asante.
Wanasema umekuja kwa kishindo bwana, kala fulani hivi. Wanasema fungate bwana, kumbe ni nzuri. Umeniinspire hata mimi.
Ndugu yangu, ingia, ingia tafadhali.
Huenda basi mkala ubwabwa muda si mrefu.
Nitafurahi sana, sana, sana.
Hapana, nahitaji kwanza nipate mawaidha kutoka.
Nini tena?
Unajua mimi na wewe bado hatujakaa vizuri, unisimulie mambo ya kutumikia jibu lako.
Tutaketi. Tutaketi tuzungumze.
Mambo ya kutumikia jibu langu yakoje? Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya ya Kasri wakiongozwa na Matias Mloli, tunasema asante sana. Kesho nayo siku.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.